Asante sana wapendwa, na leo nina swali nataka niulize. Hivi wa ndugu zangu, ukikutanana na mtu anakuambia mbona wewe haufanani na Waafrika, kitu gani unaweza ukajifikiria? Utajifikiria namna gani mtu akwambia kwamba mbona wewe haufanani na Waafrika? Kuna siku moja nilienda kwenye interview ya kazi. Nilivyofika kwenye interview ya kazi, nikakuta yule mama ameandaa mazingira ya kazi kabisa ya interview. Basi tulikaa, akanipa nafasi nikakaa, tukaanza interview hiyo. Kipindi tunaongea kwenye interview hiyo, yule mama alikuwa ananikazia macho na ananiangalia kabisa. Na nilivyogundua vile, na mimi nilianza kumwangalia. Tena nilitumia macho makali sana haya ya Kiafrika, nilimwangalia vizuri vizuri kabisa. Basi hiyo interview ilichukua muda kama dakika 30 hivi. Na pale tulipomaliza, huyo mama aliweza kuniangalia tena, akaniuliza mbona wewe haufanani na Waafrika? Alivyoniambia kwamba sifanani na Waafrika, nilijiangalia. Nikasema, nikamuuliza hapo hapo kwamba kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Yule mama aliniambia kwamba kwa hii kampani yetu kumekwisha fika Waafrika wengi kuja kufanyiwa ma interview za kazi. Na pale unapoongea nao hawakuangalii kwa macho, wanaangalia chini, wengine wanaangalia pembeni. Lakini wewe tumeanza na wewe mwanzo mpaka mwisho, umekaza macho, tulikuwa tunaangaliana macho kwa macho. Na ndio maana nimekuambia wewe ufanani wa Afrika. Nilishangaa sana na nilijiuliza maswali mengi katika moyo wangu. Hivi wa ndugu zangu, na nyinyi mlivyoenda kwenye ma interview, hali kama hiyo, wala umekwisha kutanana na hali kama hiyo mahali popote pale unapozunguka? Na kama imewahi kukutokea na wewe, weka maoni yako hapo chini tuweze kujua kitu gani ulichokifanya ili kuweza kujihisi kwamba uko salama katika moyo wako baada ya kuulizwa swali kama hilo. Nagawa kipindi hiki na watu wengine, like video zetu na ushare na watu wengine. Asante sana na na matumaini kwamba Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.